Tunasalia huko huko Dodoma ambapo mara baada ya Rais John Magufuli kutangaza serikali yake kuhamia mkoani humo, hivi sasa kumekwepo na taarifa za idadi kubwa ya watu wanaokwenda mkoani humo kutafuta maeneo kwa ajili ya makazi au biashara. Mwandishi wetu Bakari Msulu amezungumza na mwenzangu Joseph Masome na kutaka kufahamu hasa hali halisi ikoje huko Dodoma, na ifuatayo ni sehemu ya mahojiano yao.
Ni kweli kuna huo msukumo ambao hivi sasa unaonekana dhahiri baada ya Mheshimiwa Rais kutangaza kwamba serikali anayoiongoza imedhamiria hasa kuhamia hapa Dodoma, na kwa sababu hiyo kumetokea mwamko mkubwa miongoni mwa wananchi ambao wanamiliki baadhi ya maeneo, na kwamba sasa mtazamo wao ni mtazamo wa kupata zaidi kuliko ilivyokuwa huko nyuma. Na kama tunavyoelewa hapa kuna mamlaka mbili ambazo zenyewe zinasimamia mipango ya rasilimali ardhi, kwa maana ya mamlaka ya ustawishaji makao makuu Dodoma CDA na manispaa ya Dodoma. Sasa kwa maana hiyo sasa wao ndio wanakuwa wenyeji sasa wa maombi yanayopelekwa kwao. Kwa hiyo kumekuwa na foleni ndefu, kumekuwa na pilika pilika nyingi katika ofisi hizo, watu wakiuliza fursa hiyo, wapate viwanja wapi, utaratibu uko vipi na gharama zake ziko vipi. Kwa hiyo hali ndivyo ilivyo.
Bakari, hapo nyuma kumekuwa na kutokuelewana au sintofahamu kati ya CDA na manispaa kuhusiana na swala zima la viwanja. Sasa utata huu umeishia wapi katika hali kama hii ambayo sasa kuna msukumo wa watu wengi kupata viwanja mjini humo?
Tunaweza tusiseme kwamba ni mtafaruku, tunaweza kusema tu kwamba ni vyombo viwili ambavyo kwa namna moja ama nyingine vimekuwa vikifanya kazi inayofanana. Kwamba manispaa wao wanashughulika na kile kilichopo juu ya ardhi kwa maana ya rasilimali, watu na mipango na vitu vilivyowekezwa. CDA wao katika mipango ya kustawisha makao makuu. Kwa hiyo nani aende wapi na wakati gani, hilo limekuwa ni kitendawili. Lakini ninachokielewa tu ni kwamba kumekuwa na mikutano ya ndani baina ya vyombo hivyo viwili vikijadili ni kwa vipi vinaweza kujikwamua hapo, na kwa sababu swala hili pia linafahamika kwa maana ya serikali kuu wanalifahamu vizuri, naamini kuna siku moja tu uamuzi utatoka nani ashughulikie nini hasa katika masuala ya ardhi. Lakini ukiachia hilo, kwa kiasi kikubwa, ukiachia eneo la katikati, maeneo mengi yanashikiliwa na watu binafsi kama mashamba, maeneo ya biashara na kadhalika. Sasa kama lile swali lako la awali ulivyoniuliza, sasa hivi ukimwendea mtu ilikuwa zamani rahisi tu ukimweleza mtu nataka kiwanja nakwambia nipe milioni 2. Lakini sasa hivi ukimwambia mtu nataka kiwanja chako au nyumba yako, kwanza anatulia. Kwa anapata taswira kwamba sasa na fedha zinakuja. Kwa hiyo mijadala sasa ya ardhi, makazi na nyumba na nini yamekuwa ni masuala ambayo yamechukua sura ya kibiashara zaidi. Lakini kubwa hapa mimi ninaliona, kuna kitu kizuri sana ambacho kimefanywa juzi katika mkutano baina ya waziri mkuu na wadau wa maendeleo wa mkoa hapa wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Dodoma Rugimbana Jordan. Wameelezwa kwamba badala ya kusubiri hayo mafuriko ya maombi, CDA na manispaa sasa pamoja na wadau wengine wakiwepo chuo cha mipango wawe na mpango mahususi wa matumizi ardhi, nini kinatarajiwa kukaa wapi, wapi makazi ya wapi ya watu, wapi sehemu ya viwanda, maegesho na kadhalika. Huo mpango sasa uwe ni mpango endelevu, na sasa kufikiria, badala ya kufikiria katikati ya mji, wafikirie kilomita nyingi kutoka nje ya mji na kuufanya sasa mji uwe na taswira hasa ya makao makuu. Kwa hiyo kwa kweli hizo pilika pilika zipo, na nashindwa kusema bei kiasi gani, kwa sababu kuna bei rasmi zinazofahamika na mamlaka ya ustawishaji makao makuu, kwa maana ya kiwanja kiko wapi na ukubwa wake na kadhalika. Lakini kuna hii bei ambayo inakuwa ni bei ya soko ambayo wauzaji wenyewe mmoja mmoja wanajipanga kutokana na bei ya soko ya wakati.
Tuangalie.